Katika kama familia kupata watoto mapacha wanne 2017 mwezi Januari tarehe 29, lakini wakiwa wanasema very premature, wiki ya 29. Wa kwanza alikuwa na kilo 1.4, lakini wa mwisho alikuwa na kilo 1.2, alikuwa ni wadogo sana. Kusema kweli, wakati nilifanyia emergency, ilikuwa ni operation ya dharura, kwa sababu nilipata uchungu kabla ya wakati. Wakati najifungua napewa taarifa, nilijifungua nilikulazwa, nilipigwa sindano ya mgongo. Na madaktari na manesi wakawa wananiambia watoto wako ni wakubwa. Yaani wakubwa huwezi ukalinganisha na wengine. Sasa ile kichwani ukubwa niliouwekea sio nilokuja kuuona. Kwa hiyo nikawa nawaza mkubwa, yani picha ambayo nilipata sio. Nakumbuka nikalala siku ya kwanza, ya pili naenda kuonyesha vile vitoto, yani mume wangu yeye si mwanangu si tofauti. Yeye alikuwa kuja ananisifia watoto wao ni wakubwa. Sasa mimi naenda naye nilitaka nizimie, nikiwa mtasi kabisa. Yaani nikawa sielewi, nikawa najisikia yani kama ni ovyo, yani unajisikia kama ni miongoni mwa mama ambao wenye bahati mbaya duniani kote. Sasa ukuta mtoto kama ukubwa wa simu, kama vipanya, havionekani sura, havionekani, havina kitu chochote, alafu ni vinne, yani nasari yote ile naambia na watoto wangu. Sasa nikiangalia, yani sijamudu kuja accommodate na huyu, naambia huyu pia kwangu, huyu wa kwangu, huyu wa kwangu. Yani psychologically ilikuwa it's not easy. Nilipata wakati mgumu mno, nikajisikia sasa sikumwambia mtoto, lakini nilikuwa very down down kabisa.
Kwa jina anaitwa Julius Ngonyani Shauritanga, ni baba wa watoto mapacha wanne ambao tuliwapata Januari 2017. Tumepitia changamoto mbalimbali kama mama alivyoeleza. Kikubwa ni kwamba nilichojifunza katika hawa watoto ni kwamba kunahitajika ushirikiano mkubwa sana kati ya baba na mama, kwa sababu hawa watoto walizaliwa katika umri kabla ya wakati. Kwa hiyo tumepitia changamoto mbalimbali za kuwakuza, ikiwemo kwanza kuonyesha maziwa kupitia mipira, baadaye wakaja kutumia vikombe, mpaka baadaye wakaanza kufikia stage wakaanza kujitegemea wenyewe. Ila kwa ushirikiano wa baba na mama kuweza kushirikiana kwa karibu zaidi, tukafanikiwa kuweza kuwafikisha hapa na kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali. Kwa hivyo kuna wakati wanapata infection, kuna wakati inabidi usimamie mausigeli wa mama katika kuwalisha watoto, kuna wakati mnakuwa mnalazwa hospitali. Yaani changamoto ni nyingi za ushirikiano wa baba na mama kwa karibu ndio umewezesha kuweza kufika hapa tulipoweza kufikia. Kingine kuna changamoto ile ya likizo ambayo inabidi serikali ifanyie kazi kuwasaidia kina mama, ikibidi likizo ianze kuhesabika baada ya watoto kufikisha wiki za kuzaliwa. Hawa walizaliwa wiki ya 28. Kwa hiyo ina maana wakifikia wiki ya 36, 37 ndio wapo inatakiwa kwamba likizo ya mama ianze kuhesabika kwa ajili ya miezi mitatu. Ukiendelea kuna changamoto za gharama, gharama za kulea watoto ni kubwa sana. Inabidi serikali iangalie namna gani itaweza kusaidia katika maziwa na gharama.
Kwa kumalizia tu, kuna ugumu gani katika kulea watoto premature ambao ni zaidi ya wawili?
Ugumu ni mkubwa sana. Mama wa mtoto mmoja ukimuuliza jinsi ya kulea huyo mtoto atakuhadithia changamoto anazozipitia. Sasa ukiwa na watoto wanne, na yake chukua changamoto ya mtoto mmoja zidisha mara nne, kwa kweli ni ngumu sana. Kwa uzoefu niliopata ni kwa mfano mimi kwa kesi yetu sisi, kwa sasa tulikuwa tukose mausigeli wanne kwa mara moja. Na hao mausigeli, afikiri kuona mausigeli wanne gharama yake. Alafu nyumba inakuwa na watu wengi, kuna watu wengine wanakuja kusaidia. Kwa kumanage nyumba ya namna hiyo ni shughuli nzito sana. Shughuli ni nzito sana. Kwa kweli inahitajika usaidizi wa karibu wa hata familia kuunganika kwa pamoja wote kuweza kuungana kutengeneza timu moja kuwashughulikia watoto. Ila na kingine ni kwamba hakuna kulala usiku na mchana, mnakuwa busy kushughulikia watoto kuhakikisha kwamba wanakuwa vizuri na usalama wao hatimaye kuweza kufika kwa mfano haya kuweza kufikia.
Kwa majina naitwa Leondela Agustino Mdete, ninaishi Ilala, mkoa wa Dar es Salaam.
Sawa, labda hawa ni watoto wako wangapi na labda uliwapata katika walizaliwa wakiwa na umri gani?
Hawa watoto ni uzao wa tano, nilizaa wakiwa na wiki 30.
Sawa, watoto wako wengine wana umri gani kwa sasa hivi na wako wangapi?
Watoto wengine wako wanne. Wa kwanza amemaliza chuo, wa pili yuko mwaka wa pili, wa tatu yuko form 4, wa nne yuko darasa la 5.
Sawa, labda ilikuwaje, kwa sababu inavyoonekana kama ulikuwa umeshaacha gap kubwa sana, ilikuwaje mpaka ukapata hawa watoto na hali ilikuwaje?
Ni kweli huwezi kujua mambo ya Mungu ni ya pekee kwa kweli. Mimi mwenyewe ni muujiza tu niliupata. Sikutegemea kwamba nitapata watoto, japo nilikuwa natamani mtoto, lakini Mungu ndo akaamua kunipa hivyo watoto hawa watatu. Namshukuru sana Mungu.
Sawa, labda unazungumziaje mama anapopata watoto ambao ni kabla ya wakati au watoto njiti? Kwa upande wako hali ilikuwaje na labda kwa ujumla wake labda una washauri nini?
Kwa kweli mama kupata watoto premature ni changamoto kubwa sana, na ni changamoto ambayo kwa kweli kwenye vichwa vya mtu unakuwaga haipo, kwa sababu mama unapokuwa mjamzito unategemea kwenda kujifungua mtoto na unategemea kabisa atakuwa na afya nzuri. Lakini changamoto inayokuwepo kwamba inatokea kwamba kabla ya siku hazijafika mtu unauma uchungu alafu unaenda kujifungua. Lakini kwa mimi changamoto ilikuwa kwamba nilikuwa na watoto watatu, alafu ukuaji wao walikuwa wanakuwa kwa kasi, uzito. Kwa hiyo nikawa nina uzito mkubwa, kwa hiyo nikawa nashindwa, siwezi kutembea. Kwa hiyo ni kama nilifanyiwa operation baada ya kukuta nafasi imekuwa hamna, ndio wakanifanyia operation. Na nilifika mahali mimi mwenyewe nikasema basi nitajitahidi, kama Mungu amenisaidia nimelea hata watoto nikizaa, na nitajitahidi kuwalea. Na ndio kama hivyo nikajifungua hiyo tarehe 2. Nilivyokuja kliniki kwa kweli nikawa siwezi, ndio nikajifungua tarehe 2. Namshukuru Mungu. Nilivyotoka watoto wangu nikauliza, wakasema watoto wako wako wazima, wako ICU. Kaenda wodini. Nilivyotoka pale kwa kweli nilijua ni watoto wakubwa, sikujua kwamba nitaenda kuona viduchu, vitoto vidogo, yani utafikiri panya. Kwa hiyo nilivyoenda kuona pale, hasa huyu alikuwa mdogo sana. Nikawauliza manesi, mbona huyu mtoto yani kama panya kabisa. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana kupokea.
Naitwa Dr. Yasser Abdallah, ni daktari bingwa wa watoto wachanga. Kama kawaida sasa kila tarehe 17 mwezi wa Novemba huwa tuna sherehe siku tunajikumbusha kumbukumbu na changamoto tunazopitia wakati tunajaribu kuokoa maisha ya watoto wanaozaliwa kabla hawajatimia. Watoto wanaozaliwa kabla kutimia, ulimwengu nzima takriban watoto milioni 15 wanazaliwa, na hapa Tanzania karibu 250,000 huwa wanazaliwa kila mwaka. Asilimia kubwa ya hawa watoto wasipopata huduma nzuri wana chanzo ya kupoteza maisha, na hapa Tanzania wanachangia karibu nusu ya watoto wanaofariki chini ya mwaka mmoja.
Mimi naitwa Profesa Karim Manji, ni daktari bingwa wa watoto hususan watoto wachanga katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, na ni profesa katika chuo kikuu cha afya sayansi na sayansi shirikishi Muhimbili. Nafanya kazi katika kutunza watoto wachanga takriban miaka 32 sasa. Tatizo hili la watoto wasiotimiza siku, yani premature, ni kikubwa sana katika taifa letu. Tatizo hili inafikia takriban watoto 250,000 mpaka kufikia 300,000 kwa mwaka, na kila mwezi, kila mwaka tunapoteza watoto takriban 7,200 wale ambao tunao takwimu nazo, lakini kuna wengi ambazo takwimu zao hatuna. Ukichukulia taarifa hizi kwamba watoto 7,200 kwa mwaka waliokuwa hawajatimiza siku wafa, inakupa takriban watoto 600 kwa mwezi au watoto 20 Kwa siku. Kwa hiyo tunapozungumza leo, tulipoanza asubuhi mpaka kesho asubuhi, watoto 20 ambao hawajatimiza siku wameshafariki katika nchi yetu hapa Tanzania peke yake, ambayo ni kiwango kikubwa sana na inasikitisha. Changamoto kubwa kabisa ni katika matunzo ya watoto hawa toka wanapozaliwa. Kwanza kuwaweka katika sehemu ya joto, ya pili kuwasaidia kupumua, ya tatu kuwalisha, na ya nne kukua kwao na kuzuia maambukizi yoyote ya vinyemelea vya ambukizi kama bacterial infection ya watoto hawa. Kuwatunza watoto hawa kwa sababu ya matatizo hayo ya kupumua na ukuaji wao, inatakiwa iwe matunzo maalum, na hiyo ni gharama kubwa. Ni hospitali chache tu za serikali ambazo zinaweza zikafanya hivyo, lakini kuna hospitali za private kama unavyoona hapa Aga Khan wanafanya hivyo, ila ni gharama kubwa sana.
Naitwa Doris Mollel, ni mwasisi wa Doris Mollel Foundation, taasisi ambayo inahusika na kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Wengi wao wanapenda kuitwa watoto njiti. Siku ya leo ni siku maalum kwetu sisi ambao tumezaliwa kabla ya wakati, kwa sababu tunakumbuka wengine ambao wamezaliwa kabla ya wakati wamepoteza maisha, wengine ambao wanazaliwa kabla ya wakati sasa hivi kesho yao hawajui inakwendaje. Lakini sisi kama taasisi tunaendelea kushirikiana na serikali pamoja na wadau wengine kupitia Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba tunasaidia kushauri utungaji sera rafiki ya kuweza kusaidia wazazi wanaopata changamoto ya kuzaa kabla ya wakati. Na kwenye hilo jipya ni kubwa kwamba sasa hivi tunaiomba serikali kupitia bima yake ya afya ya NHIF iweze kubeba gharama za watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, kwa sababu sio mama ambaye amepata mtoto kabla ya wakati kwake ni jambo ghafla, hajatarajia. Kwa hiyo mama mjamzito yoyote ana hatari ya kupata mtoto kabla ya muda. Kwa hiyo ni muhimu sasa awe na uhakika wa maisha ya mtoto wake, hasa kwenye ishu ya gharama za afya, kwa sababu gharama ya kumlea mtoto njiti ni ghali kweli kweli, si tu kwa serikali yetu ya Tanzania, ni janga la kitaifa, la kidunia kabisa. Na janga hili linaangalia kwenye utoaji wa elimu kwa wazazi, kwa jamii, linaenda kwenye gharama kubwa za umeme unaotumika kuwahudumia watoto njiti masaa 24, inakwenda kwenye gharama ya muda ambayo mama anaitumia kumhudumia mtoto anayezaliwa kabla ya wakati. Wamama wengine wanatumia mpaka zaidi ya miezi 4 mpaka 6 kutokana na changamoto ambayo amekuta, au mtoto huyo kazaliwa na wiki ngapi na changamoto ipi imemkuta. Kwa hiyo yote haya ni mambo ambayo yanamwangalia mtoto anayezaliwa kabla ya wakati.